Halo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Naam, Mheshimiwa Mwenezi.
Habari za majukumu?
Nzuri sana, habari za Kahama huko?
Njema. Ninafahamu nimekupa kazi ya Manyara Babati,
Ndio.
lakini leo niko hapa Kahama kwa mzee wetu Kishimba.
Ndio.
Huu mkutano huu watanigawana.
Wanataka kukugawana eh?
Huu mkutano huu nawaza namna ya kuchomoka na mikutano karibia mitatu mbele yangu, lakini moja ya eneo
Nipo backup yako hapa mheshimiwa.
moja ya jambo linalonichelewesha kwenda ni migogoro ya ardhi,
Ndio. Ndio.
na kwa maelezo ya wananchi wako
Ndio.
hawaridhishwi na watendaji wa ardhi wa hapa Kahama.
Hilo nalichukua moja kwa moja Mheshimiwa Mwenezi.
Sasa baada ya bunge,
Ndio.
natamani uwasiliane na mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa chama wa mkoa na kamati yake ya siasa,
Ndio. Ndio.
mpange tarehe na wao watatangaza wilaya nzima ya Kahama mwenye mgogoro wa ardhi aje, alafu wewe uwe msimamizi kuona watendaji wako, je, wanawahudumia vizuri wananchi?
Ndio. Mheshimiwa, ninachoweza kukuahidi hapo, tunakuja kuifungua kliniki kubwa ambayo itafanya kusikiliza matatizo ya wananchi wa Kahama
Ndio, ndio,
immediately baada ya bunge, kama nilivyokuahidi kule Manyara.
ndio, ndio,
Nitakapotoka Manyara nitakuja Kahama. Wawe na amani kabisa wananchi, tunataka tuje tusikilize matatizo yao, na kama nilivyokueleza wakati nikijibu yale maswali ukiwa Kahama, na mimi ni Manyara.
ndio, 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 ndio,
Sasa hivi tunafanya reform kubwa sana. Moja ni kupitia nidhamu ya utendaji ya watumishi wetu.
sawa kabisa,
Kwa hiyo nitakapofika hapo Kahama, na wakati mwingine hata kabla sijafika hapo, tutaanza utekelezaji wa kufuatilia utumishi wa watumishi wetu.
sawa kabisa,
Tunachotaka ni kunyoosha mapito, kwa sababu wananchi wanataka viwanja na sisi ndio tunafanya kuchelewesha viwanja vyao.
sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba wananchi wawe na amani ya kutosha tu. Ninakuahidi na nitatekeleza.
Nakushukuru sana Naibu Waziri.
Asante sana.